Kweli huyu mwanamke amenitangulia hapa Mama Shifu, lakini hajafika. Ningeona viatu saa ni mzuri. Huyu mwanamke dada Sara lazima atatambua na lazima atajua mimi ni mteuliwa. Leo nakutuma mkiwa na Mama Shifuna, na kazi lazima itimie. Naitwa Mama Shifu. Sasa ndio tumeanza mchezo. Anaitwa mwanamke dada Sara. Unapimana na mizimu, hatunaabudu Mungu. Mungu ambao hana msaada wowote katika maishani mwako. Sio mamake Mtume Aziz, sio Eric mwenyewe. Sasa mko mkononi mwangu, lazima chenye nataka itimie. Najua ukiwika hivyo mambo ni mazuri. Wika tena kuku yangu. Mama Shifuna kitambo afike hapa, najua tutakuwa maagizo umeyashika na utaenda vile nataka kuku. Hii ndio mzimu aliniagiza nitumie nayo. Wanajaribu, sisi tuko nao. Wakikanyanga step 2, sisi tunakanyanga 3. Lazima tupate dada Sara arudi tufanye kazi. Sina kuongelesha kuku yangu. Sema nisikie kuku. Ehe. Tutafaulu kusucceed kupata dada Sara na kuongelesha kuku yangu. Dada Sara mwombezi hatari. Anyeshewe na mvua, jua imchome, ashinde na njaa, akose hadi maji. Yeye ni mwombezi hatari. Dada Sara. Na huyu Mama Shifuna napenda mwenye tukielewana saa anatimiza saa yangu. Dada Sara, na kungoja wewe. Dada Sara, tuko na wewe, hakuna penye utaenda uko nikose kukupata. Wacha niongee na mizimu zangu ukabidhi hii dawa. Naita jina ya dada Sara na Eric mwanawe amejifanya yeye ni mwombezi hatari sana. Nikimwambia hii anakataa, nikipeleka check anakataa, nikimwambia dada Sara tuungane tufanye kazi, nijengee mamake Mtume Azizi nyumba, ataki. Dada Sara, nakuambia leo tuko na wewe. Hii kuku yangu nikiilisha hizi madawa zangu, lazima pia wewe utafanya chenye nataka. Huyu Mama Shifuna kweni amesahau na saa. Na nikiwa hapa ndani siruhusiwi kupiga simu, na nikishaingia pia siruhusiwi kutoka. Dada Sara, wewe sijui tutasaidiana na we. Dada Sara, nakuambia ukweli, nimekuambia marafiki wa Eric wamewatupa, hautaki kusikia dada Sara. Na mamake Mtume Aziza kwa mahali pale analala kwa maji. Ukweli dada Sara, hauna hata roho ya utu. Hii kuku ni silaha yangu ya kutembea nayo, niendapo nitokapo, kuku lazima niwe nayo. Na nikikufunga mguu usipige kelele barabarani tukitembea, utakuwa unatii sheria yangu. Sasa lazima utatii sheria. Na huyu muda ni kama inaisha. Huyu mwanamke tunafaa kuelewana na saa. Saa hii saa 3 inafaa kuwa tumezungumza tumemaliza. Hii lazima nitapata mbinu vile dada Sara atauziwa hii kuku, apikie mgonjwa wake akitoka hospitali, na mambo yangu itakuwa sawa. Na huyu mgonjwa, hii kuku lazima utapikiwa, apelekee mamake Mtume Aziz. Hizi madawa na kulisha lazima Dada Sara atachukua hii kuku kwa soko akifika. Najua mpango ya dada Sara yote.
Mteule,
Karibu Mama Shifuna.
nimekaribia.
Karibu kiti. Habari ulipotokako?
Kwenye nimetoka tuko salama.
Niambie.
Nimetumwa kwako na mfalme,
Ndio.
kwa maana mambo haiendi mzuri sana.
Mambo haiendi mzuri Mama Shifuna. Nimejaribu hadi sijui nitapitia pande gani ndio tupate huu mwanamke dada Sara.
Sasa yale yote unasema, mizimu anajua, mteule, mfalme anajua,
Hiyo ni kweli.
hata mteule wa Tanzania pia anajua, na amejaribu, ni kujaribu tunajaribu ili dada Sara arudi tufanye kazi kwa mizimu, kwa maana kazi haiendi mzuri.
Kazi haiendi vizuri dada yangu. Mimi hata sijui nitafanya nini. Huu mwanamke hata uende na nini. Sasa leo nimeamua kuchukua hii kuku ili nimlishe hizi madawa zetu. Najua ako karibu, sijui kama atafaulu, but najua hii kuku akienda sokoni aichukue, apikie ule mamake Mtume Aziz, mambo itakuwa sawa.
Na sasa wacha nikuulize mteule, pesa ya kuku atatoa wapi? Kama pesa ya kutoa mamake Mtume Azizi hospitali hana, wamefukuzwa mahali wako ni mahali pengine kilomita 7 kutoka kwa hospitali.
Unajua nini nataka kufanya? Ndio nakuambia Mama Shifuna. Ndio sikiza nikwambie Mama Shifuna.
Naam mteule, ndio mteule,
Unaona hii kuku? Nimeilisha madawa ndio haya. Si unaona hii ni kifadhi changu cha dawa?
ndio
Nimeilisha hizi dawa. Sasa kuna rafiki ya dada Sara, mwanamke. Atamuhifadhi kuku, amwambie dada Sara, kwa machungu ambao unapitia, chukua kuku ndio hii, uende upikie wagonjwa wako wako mali mbaya. Hakuna mwenye hajui penye wameweka mamake Mtume Aziz na Eric pia vile alienda kuona shosho yake akafungi.
hiyo yote tunajua gosi. Tuliona, tuliangalia kwa kioo jana, ndio nitumwe kwako, tukaona Eric na mamake Mtume Azizi wamerushwa kwa store, na tukichunguza sana tunapata bili imewashinda kulipa,
Ndio. Bili mwashinda kulipa Mama Shifuna.
na ndio kwa maana ulipewa cheki uletee Eric, Eric akakataa.
Eric alikataa check.
Haya, ulijaribu nayo dada Sara,
Sauti ikatokea hapo, sijui ndio Mtume Aziz huyo wao.
ati
Kuna sauti ilitokea dada Mama Shifuna. Penye Eric alikuwa nikibeba cheki yangu hivi tukiwa na the bench. Unasikia tu hey, nyinyi wachawi wewe. Kwanza we mchawi mwanamke, unataka nini kwa familia yangu? Nikashindwa Nikashindwa, nikauliza the bench. Hiyo ndio sauti ya Mtume Aziz, naisikianga tu. Sijaiona.
akakwambia aje?
Wachana na familia yangu.
Aliwakujia mkiwa mmepelekea Eric cheki ama dada Sara?
Tulipelekea Eric check, baadaye tena tukarudi round 2, tukaambia dada Sara, umehangaika ya kutosha, chukua hii check uende utoe mamake Mtume Aziz mali amewekwa mali mbaya. Juu hata hiyo penye amewekwa kwa hiyo store walimwaga hadi maji Mama Shifuna.
Hiyo yote tunaona, kwa maana tunawafuatilia sana.
Hata chakula wapewi mali pale, ati bili imekuwa mingi, mara alitibiwa.
Ile kitu nakuambia, tunawafuatilia sana. Saa hii kila kitu imesimama, tunafuatilia dada Sara na familia mamake Mtume Aziz, kwa maana saa hii ukituma vijana waibe watoto, watoto wapatikani.
Watoto wapatikani.
Wakiiba watoto wanashikwa na watoto, kwa maana dada Sara anaomba madawa zenye tunawapaka zinaisha
Hiyo ni kweli Mama Shifuna.
nguvu. Sasa hata venye juzi Mtume Aziz alikuwa anakuchapa viboko, tuliona yani, tuliona singeweza kutoka mali nilikuwa, kwa maana kuna dili tulikuwa tunataka tunaipanga
Kumbe muliona. Nilichapwa Mama Shifuna, hii mgongo yangu ukitazama alama za viboko. Hii ni alama ya kiboko Mama Shifuna, nilitandikwa.
mpaka hii.
Na unatandikwa na mwenye uoni, sauti ndo unasikia, we mchawi wewe, nakuamurisha. Mimi naye ni nani? Niko na kifadhi zangu. Hiyo siku nilikuwa na paka yangu, paka ilitoroka ya kwanza, umbwa ikaenda, dada Sara nikabaki hivyo. Ukiagiza nguvu haikuji da Mama Shifuna. Saa hizo dada Sara amekaa hivi kwa mti na nikichaka, najaribu kumwelezea.
Okay, hata sisi tunaona dada Sara anakaa kwa boma ya mamake Mtume Aziz.
Ile ni boma ama ile ni kichaka?
Ile boma ina nyumba, Ikifika usiku kuna mali anaingianga. Sasa sijui hapo mali anaingianga huwa ameomba maombi gani. Tukimfuatilia saa ile anaenda kuingia hatumuoni.
Sasa hapo penye akiingia hapo kwa miti, mimi nilijaribu nikafika. Kuna miti anakaanga hapo. Nilijaribu nikafika Mama Shifuna.
Wachana na miti mama dada Sara, kuna mahali anaingianga ikifika usiku, akishamaliza kuongea na hao watu wake, anaingia kwa kichaka ingine hapa analala. Sasa hata kuna siku tulituma vijana wangapi?
Watatu.
Watatu. Wakati aliitana Jesus, hiyo dawa ikaisha vijana wakapotelea, wakashindwa walikuwa wanaenda wapi, wakachanganyikiwa, wakarudi wakasema sisi hata tumesahau mahali mlikuwa mtatutuma.
Nguvu. Mnatutuma.
Sasa mteule, mimi ile kitu imenileta kwako ni hii, na tulikaa meeting na wafalme.
Mfalme.
Tunajua kuna king na kuna wafalme.
Najua.
Sasa king alitoa order na akaniambia mimi kama Mama Shifuna nisihuzunike sana, kwa maana hata hao pia wako na huzuni, kwa maana dada Sara hataki kurudi kwa mizimu kufanya
Na wataki kumuua.
na wataki kumuua. Sasa ile kitu iko hapa, nimekuja kukuambia, na hata venye nimeelezewa tu, nitakuja nikupate na kuku, nikupate na dawa, nimepata uko hivyo. So nimeambiwa nikuje nikuambie usichoke,
Ndio. Siwezi choka, nitang'ang'ana vile naweza.
na ile dili tuko nayo ni kali. Mteule, dada Sara apenda asipopenda atarudi kwetu kufanya
Lazima, hata mimi niko na hiyo imani, lazima dada Sara arudi tufanye kazi.
kama amekataa cheki mara ya kwanza, amekataa cheki mara ya pili, amekataa cheki mara ya tatu
Ya pili, check mara ya tatu, nikamwagizia hadi shopping, nikapeleka maziwa 5, nikachukua machunga nikapeleka, nikachukua maembe nikapeleka, nikaambia dada Sara, jaribu kule hata machunga, pelekea wagonjwa machunga, wale watu wanaishi njaa.
na ameparara,
Amekauka mdomo, wacha kuparara.
hata nywele hawezi tengeneza juu hana pesa.
Nikamwambia dada Sara, hebu kumbuka wakati yenye tulikuwa tunafanya kazi na mizimu, ulikuwa unakaa mfano gani? Nywele ya dada Sara sasa inakaa steel wire. Wacha hii yangu yenye mizimu inaishi ndani hii.
Sasa ile kitu nataka nikuambie ni hii, kuna mtu analeta dawa ya sumu na hiyo dawa inamaliza sekunde, si taki, nini, si masaa, sekunde.
Ha?
Saa ile inadungwa hivi, sindano ikitolewa tayari Eric Shosh watakuwa
Wamekufa.
wamekufa. Sasa nimeona nikimbia hapa kwako nikuje unifanyie uganga kidogo, alafu niende nikutane na ule watchman. Kuna watchman,
Watchman, hata mimi nimeona kuna watchman.
Kuna watchman wa usiku, wawili ni wazuri na huyu mmoja ni mkali, hataki kuona mtu kwa gate.
Huyo mmoja ni sumbua kabisa dada Sara.
Hata dada Sara akienda huko anafukuzwa, unanielewa?
Nakusikia vizuri sana.
Sasa ile kitu iko hapa mfalme, hatutachoka na hatuta give up. Tumejaribu kumsaidia amekataa.
Hatuwezi choka.
Sisi hatukukuwa na ubaya na mamake Mtume Aziz, sisi hatukuwa na ubaya na Eric, sisi tulikuwa tunataka dada Sara.
Tume hadi kumbembeleza. Dada Sara rudi tufanye. Hivyo ndio niliambia huyo wanaita ti Mtume Aziz. Nilimwambia mimi sina ubaya na familia yako, mimi niko na haja na dada Sara. Arudi tufanye kazi.
Sasa ile kitu iko hapa,
Niambie.
jana usiku kitu saa 2
Ndio?
nilifika pale hospitalini, nikafika kwa gate. Ule watchman nilikuwa nimetumwa kwake na King ndio nilimpata, unanielewa? Na nikaongea na huyo watchman akaniambia hata saa hii ndio dada Sara anatoka hajaenda mbali, kwa maana nimesikia akisema yeye anakujanga na mguu, hana pesa ya kupanda gari hata pikipiki.
Hapa. Ukiangalia hivi kioo yako itakuonyesha dada Sara anatembea mguu na chenye amevaa kwa mguu mtoto wa wenyewe, huyo dada yako. Nasikia ni twin sister wako.
Mimi simjui aswa, simjui, hatujuani.
Mizimu zilisema huyo ni twin sister yako, yeye ndio mkubwa, we ni mdogo.
Sasa pia nikuambie hapa tuko na kazi hii. Nikaongea na huyo watchman nikamuuliza tutafanya aje, kwa maana venye leo uko usiku, najua kesho kutaletwa mwingi.
Mwingine.
Akaniambia huyo mwingine apendangi sana, huyo mwenye sumbua huyo apendangi sana kukuja weekend.
Okay.
Sasa atamuongelesha amwambie awache kesho Yeye aingie. Sasa amekubali kuchukua 300,000.
Huyu watchman
Huyu watchman amekubali kuchukua 300,000 ili ule daktari tutatuma pale na hiyo poison
apate kazi rahisi ya kuingia.
apate kazi rahisi ya kumdunga. Na amesema daktari asikuje kama amevaa apron,
Avae civilian
avae civilian, akae tu ni kama mtu mwenye amekuja kutafuta mtu ama amekuja kuona mtu.
kutembelea mtu. Na hiyo si ni mzuri hata tukinunua machungwa hivi ya kuwazubaisha.
Sasa huyu watchman amekubali 300,000. Huyu daktari mwenye tunaleta aingie hapo ndani adunge Eric hiyo sumu na mamake Mtume Aziz amesema anawasili leo saa 5 ya usiku, ambapo ikielekea saa 7:30 atakuwa ameingia hospitalini na amemalizia
Naona vile kuku yangu imetulia, ni kama mambo yetu itakuwa sawa.
itakuwa sawa. Sasa tunataka dada Sara akose Eric, akose mamake Mtume Aziz. Mtume Aziz pia akose ile mwili ataingia akisaidia
Hapo ndio akisaidia watu.
abaki tu sasa kwa hewa, watuachie kazi tufanye. Juu najua dada Sara once Eric akiuliwa na mamake Mtume Aziz auliwe, mteule kazi tutafanya.
Mambo imeisha.
So
Lazima tufanye kazi dada Sara, Mama Shifuna.
mimi ile kitu nitakuomba, hata kama unachapwa na huyo mtu usichoke.
Huyu dada Sara ametuangaisha ya kutosha. Nilichapwa mtoto wetu, nikasema kazi lazima nifanye.
Kwa ajili hata jana alikuwa anajaribu kukuua na ilikuwa tu bahati. Tulikuwa tunataka kufunga hiyo kioo, mteule ule uliacha. Akasema msifunge kioo, kuna kitu nimeona pale. Male mteule ameenda Mama Latifa anataka kunyongwa na huyo mtu amevaa nguo za white.
Mtume Azizi alivaa nguo za white, uso uoni, Mama Shifuna, sauti ndio unasikia.
Sasa wakarudisha kioo, wakaanza kung'ang'ana na yeye. Ndio maana ulianguka chini. Si unaona ulianguka chini, kuku haikutoroka.
Nilianguka chini. Kwanza unajua nilishiwa nguvu, nikaachilia kuku. Kumbe kuku yangu inanilinda kwa mkono, Mama Shifuna.
Hiyo kuku kuna kitu ilitumwa kwake ndio ukatisapia na kuku. But huyo mtu alikuwa anataka akumalize ufanye nini?
Niishe.
Kama hatungekuwa tuko kwa kioo kwa mizimu, haungekuwa mteule.
Ningekufa tena kwa mara ya pili, na raundisi wangenimaliza kabisa.
Sasa dada Sara ameasha moto yenye hata akiza hata zimisha. Kwa maana hata sasa hivi yenye tunaongea hivi, ukienda kumuuliza Abigail na Paul wako wapi, hajui.
Ajui mwanamke mtumbavu kabisa, mjinga kabisa.
Hajui. Na haoni kama tunamuonea huruma. Sisi tunataka atufanyie kazi, hatuna ubaya na wewe.
Hata hiyo jana nguvu ikiniishia nikianguka hapo chini, niliambia huyo dada Sara, dada Sara, sisi tunakuhurumia, tuende nikulipie bila hata kama ni saa hii, na tutoe mamake Mtume Azizi na turudi tujenge nyumba kwa siku ngapi?
Siku tatu.
Sisi hatuna haja hata kusumbua familia ya Mtume Azizi, na rudi tufanye kazi.
Sasa big deal, tuko na watchman amekubali pesa, amekubali hongo.
Hiyo ni mzuri
Mwenye tutatuma aenda wadunge dawa ya kukufa tushapata. Sasa ni pesa ipelekwe kwa watchman mapema, ajipange na huyo watchman ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri.
nayo.
Hata ukimuongelesha astuki, hata ukimwambia nini,
Oh, ako na ile roho ya nini
akasema hata yeye ako na njaa. So hiyo 300,000 akipewa itaenda kumsaidia
mahali
Ndio mteule akaniambia enda kwa mteule Mama Latifa, mkae chini muongee, muone venye mtafunga njia za dada Sara, asifikirie kukimbililia hospitali leo. Na ile kitu nimeambiwa
leo naye hafai kuenda, lakini hawezi enda hospitali manake hana hela.
hana hela.
Hiyo bili siwa ameshindwa kupata bill, anaonzea hao marafiki wa Eric.
Haya, secondly, akiingia hospitali akiita mkubwa wa hospitali anamfukuza, anamwambia ongea na mimi ukiwa na
Hiyo ndio mzuri, si ndio maana hizi madawa zangu nilikuwa nataka nifanye kazi ya dada Sara leo.
Sasa mteule, hapa mahali tuko, naona tuko mahali pazuri sana, hakuna mwenye anatusikia. Hii kazi nataka tupange tuifanye.
Hapa ni mzuri.
Ile kitu tunataka dada Sara. Saa hii mizimu zimekauka, hazina damu na haziwezi kunywa damu ya kitu ingine isipokuwa damu ya watoto.
Tena wanatakanga watoto wadogo ndio mzimu inakuwa na nguvu.
Sasa unajua,
Yaani nilichapwa hadi unaona huku. Si unaona vile niko na alama mingi?
naona maalama Na hiyo ndio hasira yenye imefanya tutoke sasa tuamue kumaliza Eric na mamake Mtume Aziz.
Yaani nilichapwa. Huyo naye anafaa tu kumalizwa. Hii ndio maana hata mi niliamua nitafute, vile niliagizwa usiku kwa ndoto nitafute kuku. Si unaona hii kuku ni nyeusi?
Nimeiona.
Na unaona vile manyoya inakaa? Hii ndio kuku mizimu zinapenda.
Nimeona.
Na hii kuku lazima itafanya kazi. Huyo mwanamke anataka kwenda kuzungumza na yeye, achukue hii kuku aenda ikarange mzuri. Apeleke ni kama anaenda kuona mamake Mtume Aziz ni rafiki ya dada Sara.
Aziz.
Na mwambie dada Sara, mi sina ubaya. Yeye hata akionja hii supa haitamdhuru. Target ni dada Sara.
Unajua ile kitu inaniuma,
Ha? Hao watu walinichapa mtoto wetu.
kuku wanakuchapa. Dada Sara ukinyenyekea kwake ukimpelekea Jake anakukemea.
Ananikemea.
Eric ukinyenyekea kwake ukimpelekea. Sasa unaona yale Eric alifanya. Ile dawa tulifunga ndio imefanya hata akienda pale akafungiwa
Hivyo ndio mzuri.
kwa maana alikukemea na alikuwa kichwa ngumu.
Alinikemea na unajua nilikuwa na dawa nikafanya.
Na huyo Eric ndiye alikuwa kila kitu kwa dada Sara, wacha nikuambie. Yeye ndiye alikuwa anapangilia mpango zote hadi wanapata pesa wanajisaidia nayo. Sasa dada Sara amebaki peke yake kwa barabara,
Ana mwelekeo.
hana mwelekeo.
Na bado
Sasa tumejaribu, tumempea time, tumempembeleza, tukampembeleza. Mara ya kwanza mlimpembeleza kuja tufanye kazi yetu ya mizimu, akakataa.
akakataa.
Akapata shida, mkarudi kwake mkamwambia kuja tukulipie bill tujengee mamake Mtume nyumba, akakataa.
Akakataa.
Sasa ile kitu nataka unifanye, nataka uongee na mizimu iwezavyo,
Nimeongea na mizimu leo nikiita tu dada Sara, dada Sara. Mizimu zangu hazinipotezangi mama Shifuna.
kwa maana tukisleki miungu zetu zitakufa juu ya njaa, hazina damu.
Na siwezi kubali kitu kama hiyo mama Shifu.
Saa hii hata ukiita vijana waambie unaenda kuwapea kazi, wanakuambia tukifika huko tutashikwa juu ya maombi ya dada Sara.
Wanaogopa.
Sasa wewe endelea na kazi yako, mimi nataka kwenda nione watchman nimpelekee hiyo 300,000, niongee na huyo mwenye anatoka nini Tanzania anakuja kudunga hiyo sumu. Si ya Kenya,
Hiyo najua tutumiangi ya Kenya, tangu kitambo hatutumiangi ya Kenya.
hiyo sumu si ya Kenya. Ya Kenya inakuanga ya kufanya mtu akeuke mwili yellow imkule polepole, lakini itawamaliza wa once.
Sasa hii kuku yangu nataka utoke nayo. Kuna mahali tunaenda kupatana. Sasa saa zile niende nivae tu kama raia.
Raia sasa usifai hizi nguo
Nikishavaa raia najua we you are very smart.
ya
Tupatane, hii kuku yangu ni ubebe tu hivi. Najua haitatoroka.
ni sawa
Hii imesikia mizimu, haitatoroka.
sawa.
Dada Sara kazi yake lazima tung'ang'ane nayo mama Shifuna. Pia wewe usichoke.
Huyu hata akirudi huko anapata maiti.
Mimi hata nikichapwa, watanichapa mama Shifuna. Sita give up na sita lose hope.
Na tena ile kitu mzuri nimesahau kukuambia, tunaona kwa kioo mamake Mtume Azizi anaambia dada Sara ati mwanangu, naona ni kama nawapea mziko, afadhali Mungu aache tu nikufe.
Hey.
Sio ni furaha yetu, akikufa sisi hatuna shida.
Amechoka already. Hata akikufa tuna haraka.
Nipatie
Hiyo ni shida yake na familia. Iko sawa dada mama Shifuna. Unajua territory zetu.
mfalme, nimefika mahali mteule yuko, nina naagiza ya kwamba nikitoka hapa na hii kuku mambo yetu yote itafunguka.
Si ni watatu?